Trending info, trending info.
Naam, nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV.
Naam, kutokana na skendo kadha wa kadha zinazoendelea kupitia mitandao ya kijamii zinazohusiana na mchezaji mshambuliaji huyu wa Dar es Salaam Yanga Africans wa zamani Fiston Kalala Mayele kutoka DRC Congo, baada ya kuposti ile kadhia inayomwonyesha kwamba baadhi ya mashabiki katika Tanzania alikotoka hapa kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans kwamba wanamponda ama wanamsemea vibaya kwamba mchezaji wa zamani wa Yanga pia Simba na Azam FC Mrisho Ngassa, Mrisho Khalfan Ngassa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga, nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga kukawa shida, nikasema ndiyo nimeisha au, lakini sikuwaza majini. Kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga na Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30 tu, mpinzani haogopi chochote, uwezo wako ndio watakiwa uwaonyeshe. Sasa umeondoka katika timu ambayo wewe uliouzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja unajikuta kuwa umetupiwa majini. Feitoto angekuwa chizi, majini ya kusafiri na majini ya hapa na hapa yangekuwa yamemsibu, lakini ameishia kwa caption ya kucheka haha. Timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii ni story fupi, wachezaji, kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizozipitia, kesho tusomeshe watoto wetu ada ndogo. Sasa kubwa Mrisho Khalfan Ngassa ameyazungumzayo kupitia ile kadhia ambayo Fiston Kalala Mayele ameendelea kuwatupia lawama mashabiki wa soka kutoka Tanzania kuhusiana wanamsema vibaya, lakini baadhi wakimtia moyo Fiston Kalala Mayele. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu na hii ni Trending Info kupitia Sambaza Ufahamu Online TV.
Trending info, trending info.